Msimu huu ni wa samaki, lakini samaki hamna. Sasa tunategemea sasa labda maji yakipungua kwa ajili ya kiangazi, ndio labda samaki wanaweza kutoka waliko maji maanake baada ya kuongezeka kwa maji samaki waga wanapata maji yanapoenda. Sasa hata sasa bado tunahisi kwamba inawezekana samaki bado zipo zimefuata nini? Zimefuata maji yalikoongezeka huko, labda kupungua kwa maji, maji yatakapochemka huko ya ambako ziko sasa hivi, baada ya kupungua zitatoka sasa kwa ajili ya kuanza kufanyaje? Kuanza kutembea. Na ndio matarajio yetu tunategemea hivi. Kwa hiyo tunategemea kuanzia labda mwezi wa 8 wa 9 hivi tunaweka matazamio, hali labda inaweza ikabadilika.
Limetuathiri sana, yani maji yamejaa kama hivi unavyoona mwenyewe. Na hapa vile vile kuna changamoto nyingi, bado tunaambiwa tuondoke maeneo haya kwa sababu si maeneo stahiki ya.
Ni adimu sana kwa sababu maji yamekuwa mengi sana ziwani, samaki na dagaa hawapatikani kwa wingi, na pia biashara imekuwa mbaya kwa sababu ya janga hili la.
Ni ugonjwa huu wa korona umesababisha mambo mengi sana. Wanunuzi waliokuwa wanapata hela kwa njia ya biashara ndogo ndogo walikuwa wanakuja hapa kununua samaki, sasa hivi hawaji.
Pata shida sana kwa sababu ndo kama hivyo unaona dagaa zilikuwa zinakaa sana, wateja walikuwa hatupati. Unaona sisi hapa wateja tulikuwa hatupati. Siku moja moja unakuta dagaa tujakaanga, siku zingine tunakaanga, ndio hivyo unavyoona.
Ahmad Musa, mwenyekiti mtaa wa Ziwa, kata ya Butimba. Kwa ujumla tu ni kwamba maji yameongezeka kwa kina kikubwa sana cha maji, kiasi kwamba wananchi wangu asilimia kama watu wakazi 200 na kitu, 250 na kitu wameathirika, na mpaka saizi wengine kulingana na maisha yao, wengine bado wanaishi kwenye zile zile nyumba zenye maji, na kuna wengine wameshaondoka kwenda sehemu mbalimbali, ndugu na jamaa. Kwa hiyo ni kwamba kwa ujumla tu ni kwamba ni nyumba karibu 47 zimeshaathirika na maji. Kwa kweli hali ni mbaya, hali ni tete.
Mwaka huu tumepata maji mengi nchini kote, maji ambayo kwa baadhi ya maeneo yamesababisha mafuriko na athari zake. Leo nimetembelea kukagua maeneo ambayo yameathirika kwa kiasi fulani na kuongezeka kwa maji ya Ziwa Victoria. Nimetembelea maeneo ya Butimba, hasa mtaa wa Ziwani pale ambapo wananchi wanaishi. Pale tumeshuhudia kwamba kuna takriban nyumba 47 ambazo ziliathirika na ziwa kujaa. Nimetembelea pia hifadhi ya kisiwa cha Saanane, hifadhi ya taifa pale. Nimetembelea baadhi ya hoteli na utaona kwamba kwa upande wa Ziwa Victoria mwaka huu usawa wa maji umeongezeka sana kwa kiwango ambacho kimeongezeka, imevunja rekodi ya karibu miaka 55. Mara ya mwisho tulipata maji mengi ni tarehe 12 Mei mwaka 1965 ambapo vipimo vilionyesha kwamba usawa wa maji katika Ziwa Victoria ulikuwa mita 1138.27, lakini vipimo ambavyo vimechukua tarehe 15 Mei juzi tu hapa vinaonyesha kwamba usawa wa maji katika Ziwa Victoria ni 1134.81 mita. Kwa hivyo maji ya Ziwa Victoria maanake yameongezeka sana, na ishangazi kwamba tumeshuhudia maji haya yakijaa na hata kusababisha athari katika baadhi ya maeneo kama ambavyo nimeyaeleza. Hali hii pia ipo katika mto Kagera, ipo katika Ziwa Tanganyika na maeneo mbalimbali yameathirika, kwa mfano Musoma, Geita, Bunda na hata kule kwenye baadhi ya mabwawa kama bwawa letu la Nyumba ya Mungu. Sasa katika kudhibiti mafuriko, sisi katika Wizara ya Maji kwa kushirikiana na wizara zingine ikiwemo ofisi ya Waziri Mkuu, lakini pia ofisi ya Makamu wa Rais ambayo inashughulikia swala la mazingira, tuna jukumu la kutoa ushauri namna ya kudhibiti mafuriko. Na kwa leo tutoe tu wito wa aina mbili tatu. Moja ni kuwaomba sana wenzetu halmashauri na mamlaka ya serikali za mitaa kwa ujumla, zile idara zetu za mipango miji, kuhakikisha kwamba wazingatie sana mipaka ya asili ya maji katika mipango yao. Ni muhimu pia kuzingatia historia ya maji haya. Kwa mfano hapa ziwani ni muhimu wapate historia ya ziwa kabla ya kuwagawia wananchi maeneo ya kuishi au kufanyia biashara zao.
Kwa sababu ofisi zetu za maji za bodi za maji za mabonde zina data hizi za miaka mingi. Kwa hiyo wakisafiri nao watawapa takwimu kutoka mwaka mmoja hadi mwingine na wajue maji kawaida huwa yanaishia wapi. Hii itasaidia.